Timu ya taifa Taifa Stars imefuzu kushiriki mashindano ya AFCON na hii ni mara ya tatu baada ya siku ya jana kucheza na timu ya Algeria, timu ambayo ilikuwa inaonekana kuwa timu yenye ushindani mkubwa kiasi kwamba Taifa Stars waliweza kucheza mchezo ambao uliwafanya kutoka suluhu na kushinda na kuelekea katika mashindano ya AFCON 2023. Hapa bungeni tumezungumza na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Yeye amezungumza kuhusu ushindi waliopata Taifa Stars, lakini zawadi ambayo wataipata Taifa Stars baada ya kufuzu na watakaporejea hapa nyumbani siku ya Jumamosi. Amesema tayari kuna kiasi ambacho ni cha shilingi milioni 500 rais aliahidi na tayari kipo wizarani, kinasubiri tu kwamba watakapofika watakabidhiwa. Hii ni sehemu ya video ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro.
Kwa mara ya tatu katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu yetu ya soka ya taifa, Taifa Stars, imefuzu kwenda kwenye mashindano makubwa kabisa barani Afrika, AFCON, ambayo yatafanyika nchini Ivory Coast Januari mpaka Februari 2024. Tuchukue nafasi hii kwanza kuipongeza timu ya taifa, TFF, Baraza la Michezo, Wizara, lakini muhimu zaidi pongezi mahususi kabisa zinakwenda kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hamasa kubwa na mchango mkubwa wa hali na mali ambao ameutoa katika safari ya mechi 6 ya timu yetu ya taifa. Hivi juzi Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba endapo timu ya taifa itafuzu atatoa shilingi milioni 500. Hivi ninavyosema, kabla hata mechi haijachezwa, fedha hizo zimeshafika katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na sisi tunasubiri timu iweze kurudi, na itarudi Jumamosi alfajiri, na baada ya hapo tutapanga utaratibu maalum kabisa wa kuipongeza timu na kuwakabidhi fedha zao taslim shilingi milioni 500. Ni heshima kubwa sana kwa Tanzania na kwa Mheshimiwa Rais wetu ni heshima kubwa zaidi, kwa sababu akiwa makamu wa rais mwaka 2019 timu hii ilishinda kwa mara ya pili na kufuzu kwenda kwenye mashindano ya AFCON kule Misri. Lakini leo jana akiwa sasa rais amekalia kiti cha urais, timu imeshinda tena. Kwa hiyo timu ilishinda kwa mara ya pili akiwa makamu wa rais na imefuzu tena kwa mara ya tatu yeye akiwa rais. Hizi ni juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais, lakini ni baraka za Mwenyezi Mungu kwa rais wetu na kwa nchi yetu ya Tanzania. Sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutashirikiana na TFF na wadau wengine kuhakikisha kwamba timu inapata maandalizi stahiki na ishiriki vizuri katika mashindano haya kule nchini Ivory Coast mwakani Januari na Februari.
Kiwango cha Stars kinaonekana kuwa kikubwa kwa sababu imecheza na timu kubwa Afrika, Algeria. Kwa hilo unalionaje kukua kwa soka la Tanzania sasa hivi?
Soka la Tanzania kwa hivi sasa limekuwa, mnaona kabisa katika Afrika ligi yetu ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ndio maana wachezaji wetu hawa ambao wanacheza humu ndani, umeona jana wamecheza kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu kiwango chetu kimepanda. Chukulia golikipa, mabeki, viungo ambao wanacheza humu ndani wamefanya vizuri sana. Lakini katika timu ya taifa hii kiwango kimekuwa, hata kocha naye tumpongeze, Adel Amrouche, kocha mzoefu, kocha mwenye uwezo wa hali ya juu. Lakini tukumbuke kwamba kocha huyu analipwa mshahara na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaona sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan, hata kocha huyu anamlipa mshahara, ndio imemfanya kocha aweze kutuliza kichwa, kufanya vizuri zaidi na hatimaye tumefuzu kwenda AFCON.
Ndoto ikoje? Tunakwenda kushiriki ama tunakwenda kushindana kwenye mashindano ya AFCON kwa sababu tumeshafuzu?
Hii ni mara ya tatu. Tulikwenda mara ya kwanza mwaka 1980 kule nchini Nigeria tukashiriki. Tumekwenda mara ya pili 2019 nchini Misri tukashiriki. Lakini sasa mwakani tumejipanga, tunakwenda kupambana. Tufanye maandalizi mazuri kwa timu yetu, tuwe na hamasa kubwa kwa Watanzania wengi na serikali. Kama mnafahamu, tulipitisha sheria humu bungeni kwamba 5% ya fedha ya sports betting yote iende ikahudumie timu za taifa. Sasa ni maamuzi ya bunge hili La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo kwa wakati fulani linalaumiwa sana, lakini bunge hili limefanya maamuzi hayo ya busara. Sasa 5% ile tunakwenda sasa kukaa na wenzetu Wizara ya Fedha kuangalia kikokotoo kinasemaje, ili maandalizi ya timu yawe vizuri, tusiende kushiriki, tuende kupambana, tuende tukaipeperushe bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu kabisa.
Asante sana.